Wakaazi wa Kanamai Jeuri, kisiwa cha Nyati katika eneo la Kijipwa, kaunti ya Kilifi, wanaishi kwa wasiwasi baada ya mzozo wa muda mrefu wa ardhi kuchukua mkondo mpya. Hii ni baada ya familia zaidi ya 160 kutakiwa kuhama eneo hilo ambapo wamekuwa wakiishi katika siku 90 zijazo, la sivyo walipe shilingi bilioni 1. Kulingana na waathiriwa hao, hawajakubaliana na uamuzi huo uliotolewa na mahakama moja katika kaunti ya Mombasa. Kwa sasa gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro pamoja na waziri wa ardhi wamewaonya vikali mabwenyenye ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi kupitia maafisa wafisadi kaunti hiyo.
Hapa tuko Kilifi County, lakini kesi ilifanyika Mombasa County. Hata katika uamuzi, jaji anasema kwamba county government ya Mombasa ndio iweze kusaidiana na county na national government kuweza kumlipa fidia huyu Mhindi. Sasa tunashangaa itakuwaje Mombasa County ambako hakuna settlement schemes wanafanya uamuzi kuhusu mashamba ya scheme ambayo yote yako Kilifi County.
Kufikia hivi sasa hatuna makao, hatulali, maana binadamu ambaye hujui utalala wapi wala utaishi vipi ni ngumu. Kwa hivyo ombi kubwa ni kwamba ni serikali iingilie hili jambo. Hawa watu ambao wamekuja walitokapi? Kama serikali tunajua shamba ya serikali, na serikali tuko tukingojea kwamba itusaidie. Leo hii tunafukuzwa na kuambiwa twende makotini tukatoe mamilioni. Watu kama sisi hivi tulivyo, kwa kweli milioni tutazipata wapi?
Sisi tuliteta na serikali wakati huo, tuliteta sana baada ya kugundua makao yametolewa na kuna mashamba mebaki na watu wako, tukajiuliza ilikuwaje? Ndio tukapambana na kuteta kuvutana na serikali.
Mtu yote hata uwe na title deed, ukijenga mradi hii county bila approval ya county utavunja, hata kama ni ghorofa 10. Must be very clear to the public kwamba hata ukijenga mradi kama ni ghorofa ngapi? 10. And this matter si ya DCI. DCI has no business with land. Eh? Kama ni land fraud, wako watu wa kuchunguza land fraud, watuambie kitu gani imefanyika ya fraud. But hawezi kuwa DCI ndio watu wanapatia notice ya kuevict watu. Eh? Let's get a court order. Na court order pia we need to be discussed by the security team na viongozi wa county.
Wale ambao wanamiliki hizi ardhi wasiogope kutuletea zile documents ambazo zinaonyesha legal ownership. Wazisipeleke kwa security offices. Hii ofisi ni ya kila mtu, ni ofisi ya Wakenya. Na naamini wale wenye kusema ardhi ni zao ni Wakenya, wale wenye kuondolewa pia ni Wakenya. Hii ofisi ni ya kila mtu. Kwa hivyo wao kama wana ile uhaki kabisa kwamba hii ardhi ni yangu, tunawakaribisha